Kulipwa watu, maana washirikina haya mambo walikuwa hawayaamini. Sasa sura nyingi zilizoteremka kule zilikuwa ni kusafisha zile nyoyo za watu ambazo zilikuwa ngumu kukubali mambo mengine na kukitisha kile ambacho baada ya kuambiwa wakakikubali, basi kikite vizuri nyoyoni. Kwa hiyo ilikuwa inatilia mkazo watu baada ya kufa watafufuliwa, na baada ya kufufuliwa huko mbele kuna hisabu. Kila dakika ulioiishi duniani na kila ulichokitenda ndani ya hizo dakika zako kipo huko, unaenda kukikuta na utalipwa. Watamyizu baina al-abrari walfujari. Pia sura za Maka nyingi zilikuwa zinatoa wasifu ambao mtu akiufahamu ataweza kupambanua watu wema anaowaridhia Allah ni wepi na watu wabaya aliowachukia Allah ni wepi. Sura nyingi za Maka zilikuwa zina maudhui kama hizo, hazikuja kuleta ibada wala miamala wala sharia. Hayo mambo mengine yalikuja Madina. Ibtadaat suratul karimatu bilqasami bilbaladi lharami. Sura hii mwanzo imeanzwa kwa kuuapia mji mtukufu wa Maka, alladhi huwa sakanu nabii alayhi salatu wassalam. Mji wa Maka ndio mji ambao alizaliwa akakulia mtume na akapewa utume hapo, ndiyo maskani yake, hapo ndio kwao. Sakanu nabii ndo kwao mtume sallallahu alaihi wasallam Maka. Umeapiwa mji huo taadhiman lishanihi, kwa kuonyesha umuhimu wake kwamba ni mji muhimu, una heshima ya aina yake. Wa takriman limaqamihi rafi'i inda rabbih, pia umeapiwa mji huo ambapo huyu mtume kazaliwa, kuonyesha hadhi na heshima yake na cheo chake cha juu alichopewa huyu mtume mbele ya Mola wake. Walaftan lianzari lkufari, na pia umeapiwa mji ule ili kuzishtua nadhari akili za makafiri. Ila anna idhai rasuli fil baladi lamini, wanashtuliwa makafiri wafahamu kitendo chao cha kumuudhi mtume wa Mungu kwenye mji mtukufu uliokadiriwa kuwa ni mji wa amani, wao wakaleta fujo katika mji wa amani. Min akbari lkabairi inda Allahi taala, walikuwa wanajulishwa washirikina kitendo chao cha kufanya fujo, tena wamemfanyia fujo mteule mtume wa Allah subhanahu wa taala kwenye mji mtukufu, penye nyumba tukufu ambayo imejengwa kwa kuadhimishwa Allah. Yule aliyeletwa aliyetumwa kuja kuleta heshima ya mji ule, wakamfanyia maudhi kwenye mji huo na kwenye hiyo nyumba tukufu. Wanajulishwa kitendo hichi walichokifanya ni katika makosa makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala waliofanya washirikina. Thumma tahaddathat an ba'dhi kuffari Makkah, halafu aya zake zilizofuatia zilikuwa zinazungumzia wasifu wa baadhi wa makafiri wa pale Maka, alladhina, makafiri ambao ightarru biquwatihim faanadu lhaqa wakadhabu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, walidanganyika kwa nguvu zao za kiutawala, madaraka waliokuwa nayo, mali, na kwa kudanganyika kwa madaraka na nguvu ya utawala na mali wakamfanyia maudhi mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani walitumia pawa waliokuwa nayo wakamfanyia maudhi mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kwenye mji mtukufu. Faanadul haqa, wakaikataa haki pamoja na hoja na dalili zilizoletwa kuithibitisha, wameikataa kwa inda. Wakadhabu rasulallahi, wakamkataa au wakamkadhibisha huyo mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Wa anfaqu amwalahum, na walitumia mali nyingi, walifanya upinzani kwa kutumia gharama ya mali.
Fil mubahati walmufakharati, basi kule kujionyesha tu uwezo wa pesa na kujifakharisha, kila mmoja anataka aonekane kafanya zaidi kuliko mwingine kwa nguvu zao na mali zao. Dhannan minhum, wamefanya hayo kwa sababu ya akili yao walivyokuwa wanadhania miongoni mwao, anna infaqa al-amwali, kutumia kwao zile mali. Na wanasema watu wa mijini, money speaks, pesa inaongea. Kwa hiyo wao waliituma pesa katika kuonyesha resistance kwa huyu mtume na alichotumwa kuja kufanya. Huyu tunamkataa, na hiyo ajenda aliyokuja nayo hapa haitofanikiwa. Wakatumia sana mali yao. Dhanna minhum, wenyewe wamedhania anna infaqa al-amwal, kwamba kule kutumia kwao mali yadfa'u anhum adhab Allah, kutawaokoa hata na adhabu ya Allah. Mtu hudanganyika kwa mali kwa sababu mazingira ya dunia, hata kama anafanya kosa la makusudi na ushahidi ukawepo ubaoni, mwenye pesa hashindwi mahakamani, anashinda mahakamani. Uzoefu huu walionao wakawa wanadhania hata na huko kwa Allah mambo yatakuwa hivyo hivyo, kwa sababu yeye tajiri hawezekani kuadhibiwa, atatumia tu pesa yake. Kwa hiyo dhanna minhum, hii ni dhana kutoka katika akili zao, anna infaqa al-amwali, kwamba kutumia mali katika mambo haya madogo madogo, yadfa'u anhum adhab Allah, mali zao zina uwezo wa kuwaokoa na adhabu ya Allah, hawatoadhibiwa kwa sababu watatumia hela. Waqad raddat alaihim alayatu bilhujjati alqati'a walbarahin as-sati'a, aya za sura hii zimewajibu dhana zao hizo kwa hoja zenye kukinaisha akili na dalili ambazo hakuna anayeweza kuzipinga, dalili zenye nguvu. Thumma tanawalat ahwala alqiyamati wa shadaidiha, halafu aya zilizofuata zikatusomesha vitisho vya siku ya Kiyama na shida zitakazokuwepo wakati huo. Wama yakunu baina yadai alinsani, na pia zimetujulisha aya za sura hii kile kitakachojiri mbele ya mwanadamu fil akhira, kwenye maisha ya akhira, min masaibin wa mataibin, atakumbana na mambo magumu na shida kubwa. Wa uqubatin, kuna na mateso au adhabu, la yastatiu an yaqta'aha, hawezi mwanadamu kuachana nazo, kutengana nazo. Akishahukumiwa ndo zimemsibu, atabidi awe nazo japo hazizoeleki. Wayajtazuha, wala hawezi kuepukana nazo, akasema basi nitazipalikizo hizi adhabu nikakae kwenye mazingira mengine. Hakuna atakayesalimika na adhabu na shida na mateso ya akhira illa bil imani wal amali salih, isipokuwa mwenye akili atumie kipindi chake hichi cha sasa hapa duniani aitengeneze moyoni mwake hiyo imani ya kumwamini Mola wake, na imani hiyo iambatishwe na matendo mema. Al-imanu wal amalu salih, awe na imani sahihi inayothibitishwa na vitendo. Hicho ndo kitu pekee yake kitakachomsalimisha binadamu na adhabu za akhera. Ukenda huna imani, una mashaka, na ukenda huna amali, imani unayo, una mashaka. Lazima imani iliyoambatishwa na matendo ndo utasalimika, ikiwa vitendo vyako vimekubalika, viko sawa, vimefuata utaratibu. Wa khutimat suratul karima, na imemaliziwa mwisho wake sura hii tukufu bitafriqi baina almu'minina walkuffar, kwa kuweka farka, kubagua, kuwatenganisha au kuwatofautisha baina ya waumini na makafiri. Aya zake za mwisho zimetufunza mbinu ya kutofautisha baina ya waumini na makafiri, fi dhalika alyawmi alasibi, watakavyokuwa wamegawanyika kwenye hiyo siku ngumu ya Kiyama.
Hapa hatujuani nani mumin nani kafir, maana ndani ya waumini wamo makafiri vile vile. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Mtu huwa anawekwa alama yake na akapewa jina lake saa za mwisho anazoondokea duniani. Huyu amefariki akiwa kafiri. Akiwa hai anaweza akawa ana kitu kinaitwa nifaq, unafiki. Na unafiki unapatikana ndani ya dini. Mnafiki anakuwa ni muumini, tena kasoma, mwerevu sana, inawezekana ni kiongozi hasa wa dini na ibada, lakini yeye imani yake ni ya kujionyesha kwa watu, upande wa Mola wake hairidhishi, si mtu mwema. Kwa hiyo siku ya Kiyama ndo watakapojulikanwa watu kwa alama zao, yaarifuna kullam bisimahum, watazamaji wa siku hiyo watakuwa wanawajua watu wote, kila mtu anajulikanwa kwa alama yake. Huyu alikuwa mumin, lakini mumin feki, kule ndo anajulikana. Hapa hatujuani, hapa duniani hatujuani, lakini siku ya Kiyama ndo tumetengenezewa hapa wasifu wa kujua kuwatofautisha waumini na makafiri. Siku ya Kiyama watakuwa wanajulikana. Wabayanat maala suadai wa maala alashqiyai, na aya zake za mwisho sura hii zimetubainishia mafikio ya watu wema watafikia wapi, na mafikio ya watu wabaya, watu wabaya watafikia wapi. Imetujulisha fi daril jazai, huko kwenye mji wa malipo. Hapa tunatenda mali zetu mbalimbali, huko ndo kuna kwenda kufanywa ukaguzi, tathmini na malipo. Kwa muhtasari, hayo ndo yaliyomo ndani ya Suratul Baladi. Tukianza kuzipitia aya zake, tunaanza kama ifuatavyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma hii sura kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. La uqsimu bihadha albaladi, ninaapa kuuapia mji huu. La uqsimu, ninaapa. Inaonekana kama iko kinyume nyume kwa sababu tulivyozoea hii la ni la mnafia, lamu ya kukatalia, kama kwamba la uqsimu siapi, lakini hiyo la hapo ndo ya kuonyesha msisitizo na mkazo, yani hicho kiapo cha nguvu. La uqsimu bihadha albaladi, nina uwapia mji huu. Unamaanishiwa ni mji wa Maka, mji aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Shekhe, hiyo lamu iliyoanza mwanzo ni lamu ya nyongeza. La ziyadatun litaakidi lkalami, hiyo lamu imezidishwa hapo kuongeza uzito kwenye maneno. Uqsimu ndo neno lenyewe la kiapo, maanake uqsimu ninaapa, alqasamu kiapo, kasama kaapa. Sasa usema uqsimu maanake ninaapa au nimeapa. Sasa lamu hapo ina kazi gani? Shekhe anasema hiyo ziyadatun litaakidil kalami, hiyo huwa inazidishwa kuweka uzito kwenye maneno. Ni sunna, dasturi, mwenendo wa Waarabu. Yani akiapa hivyo kiapo chake kakijaza nyama, kina uzito zaidi. Wa huwa mustafidhu fi kalami al-arabi, hili limezoeleka sana kwenye maneno ya Waarabu kabla ya Qur'ani kushuka. Dasturi yao Waarabu ya kilugha, wakiongea hasa katika sehemu za hamasa, hasira au kutaka kuongeza uzito kwenye anachosema, huwa inatiwa na hiyo lamu. Lakini si Kiarabu tu, hata kwenye Kiswahili mtu akitaka kutia uzito kwenye maneno yake hutumia hii nafia. Sasa nikaja nikakukamata, siapi, Nitakufanya nini? Umefahamiana? Anasema siapi, lakini nitakachokufanya. Sasa ile siapi maana ndo anaapa. Umefahamu eh? Kwa hiyo la uqsimu, kati ya nyama huyu mwenye kusema maneno haya na kaongeza uzito kwenye kiapo chake. Na hii anasema shekhe ni dasturi iliyozoeleka kwenye maneno ya Waarabu. La uqsimu bihadha albalad, bimaana uqsimu bihadha albaladi, ninauapia mji huu. Allah ndo anaapa. Na la aliyoiweka ni ya kuongeza uzito. Wa faidatuha taakidul qasam, faida yake lamu hiyo, hichi kiapo anakiongezea uzito. Kaqaulika, kama wewe unapokuwa unasema maneno yako ya kawaida, la wallahi madhaka kama takulu. Unaongea na mtu mnafanya conversation, halafu ukamwambia la wallahi, hiyo la sio ya kukataa. La wallahi madhaka kama takulu, hapana, wallahi sio kama unavyosema. Ina maana unasema uongo, si kweli. Maana yake hiyo la wallahi ni sawa sawa na kusema wallahi, lakini hiyo la inaonyesha umeongeza msisitizo. Qala Mruul Qais, kuna bwana mmoja Mwarabu alisema, maneno yake yakanukuliwa. Waarabu ni mahodari wa kutunza kumbukumbu kwenye maneno yao, vitendo vyao, athari za kihistoria, tabia. Ni waandishi na wawekaji wa kumbukumbu. Kwa hiyo kuna mtu mmoja anaitwa Mruul Qais alisema maneno, la wa abika ibnatu Amiri, la wa abika, katanguliza hilo neno harfu la, alafu ndo akasema wa abika ibnatul Amiri. Ni kuongeza neema muandishi kusema hii la imezoeleka kwenye matumizi ya lugha ya Kiarabu, na kwa sababu Qur'ani imeshushwa kwa lugha ya Kiarabu, ilikuja na vionjo na ada zile zile za kilugha walizozoea kutumia wenyewe, na Allah akaleta maneno yake kwa mfumo ambao Waarabu wamezoea kufuma maneno yao. Hii kaiapa, kaanza kuwapa kwa mtindo huo, akasema la uqsimu bihadha albaladi, ninauapia mji huu, tena ninaapa kwa msisitizo, uwapie mji wa Maka. Wa anta, na wewe Muhammad, hillun bihadha albaladi. Hillun bimaana kama tunavyosema kwenye Kiswahili, we ni mwana kindakindaki, mzaliwa wa mji huu, hapa ndo kwenu. Maana wengine akina sisi tunatuliwa mashaka hata ya kuwa hapa ni kwetu kwa ukorofi tuliofanya, si mahala pake. Lakini kuna mtu alikuja kuniambia siku moja, simtaji wala sitaji alikotoka, ambia maalim, tulikujadili sana, mlinijadili mie, kwa lipi? Na mie mtu wa kawaida tu, nimejadiliwa huko kwenye vikao vikubwa, tumekujadili na yalitoka maamuzi, huyu bwana kwa nini hatumfanyii kama tulivyomfanyia Kurwa? Yani Kurwa kaambiwa Mnyamwezi kwao Tabora, kapelekwa Tabora. Sasa nikasema he, hali imefikia kiasi hichi, sasa mie kwetu wapi nitapelekwa? Donge au Pemba? Au upande mmoja kwa mama yangu Pemba, labda atasema ana maji ya Kipemba ndio maana anatusumbua. Sasa nikacheka sana, nifukuzwe hapa wapi tena napelekwa? Au kabila gani mimi nitatungiwa? Sasa na huyu bwana huyu Muhammad ni mtoto wao, ndugu yao, wanamfahamu, lakini alilokuja nalo pale Maka hawakulipenda watu, wakaona kaleta nuksi, huyu bwana afukuzwe, auawe, afanywe makubwa makubwa, akapangiwa.
Kama ilivyozungumza katika sura ya 8, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaktuluka au yukhrijuka wayamkuruna wayamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Kumbuka Muhammad, watu walivyokuwekea vikao, wakajadili nini wakufanya wamalize huu udhia unaowafanyia, wakufunge jela, wakuue kabisa, au wakutoe katika nchi. Yani yeye pale Maka ndo alipozaliwa na wanamjua nasabu yake, lakini pale ikawa yeye ni shida, hafai, atolewe katika nchi. Matatu hayo, moja katika hayo wafanye wapumzike na maudhi yake. Watu wa mjini hapa wanasema anazingua. Unaona? Sasa Allah anaambia yote hayo wamepanga, wayamkuruna, wamepanga kweli njama, wayamkuru Allah, lakini Allah aliyekutuma na yeye ni bingwa wa kutambua hizo njama. Wallahu khairul makirin, na kwa njama tu Allah ni mbora zaidi wa njama kuliko wao. Walioumbwa hawawezi wakampiku muumbaji wao. Kwa hiyo Allah anambia wa anta hillum bihadha albalad, wewe ndo mwana halali, wewe sasa ndo unastahiki kutamba kwenye mji huu, sio hawa. Huu mji una Alkaaba. Alkaaba imejengwa kwa kuadhimishwa Allah. Allah akakutuma uje urejeshe heshima ya mji huu na nyumba hii, alafu wao wakutoe, na wewe ndo unaotakiwa uimarishe hapa, watakutoaje? Anta hillum bihadha albalad, kama ni anayestahiki kwenye mji huu ni wewe, sio wao. Wanaweza wakaondoka wao wote, wewe ndo unastahiki uimarishe mji huu. Wawalidin, na hicho kiapo pia, wawalidin wa mawalada, ninamuapia mzazi na alichokizaa. Na yote haya mzazi na aliyezaliwa anatokana na neno alwilada. Huu mfumo wa kuwepo kwa binadamu kwa kuzaliana ndo tupo mpaka leo. Wameanza huko zamani wanadamu, wanaendelea kuwepo, wanasambaa katika ardhi, wakatengeneza makabila, mataifa na kila kitu, lakini wote wanatokana na nafsi moja iliyoumbiwa mkewe, wakawa mke na mume. Kutokana na mke na mume hao ndo wakashushwa tena binadamu. Wa min ayatihi, katika dalili za kujua uwezo wa Mola wenu, an khalaqakum min turabin, ni kule kuwa kakuumbeni kutokana na udongo. Nyinyi mnatokana na udongo. Yani ni kazi ngumu, huwezi ukaitia katika akili udongo ukatoa kiumbe mwenye akili machachari kama wewe. Wa min ayatihi, katika ishara za kukujuzeni uwezo wa Mola wenu, an khalaqakum min turabin, amekuumbeni nyinyi kutokana na udongo. Fa idha antum basharun tantashirun, tahamaki kutoka kwenye udongo mmekuwa ni watu, mmesambaa kila upande, mnaenda huku na huko, mnafanya hili na lile, mmevumbua hichi na hichi, natokana na udongo. Sasa mujifunze uwezo wa aliyekutoeni huko kwenye udhaifu mpaka akakupeni akili na nguvu, mkafanya hayo mnayoyafanya. Alafu yeye mnasema hamumtambui, hayupo, mnajitegemea wenyewe, mnayaweza mambo yenu. Fikirini vizuri, ishara katika ishara za kukutambulisheni uwezo wa Mola wenu, jifikirieni nyie wenyewe asili yenu mlikotokea. Halafu sasa mna nguvu, mna elimu, mna maamuzi, mna mipango. Kwa mwenye akili akifikiria atamfahamu Muumba na atajua nguvu za Muumba alizonazo. Kwa hiyo ni maneno mawili tu, lakini yana maana pana. Wa walidin wa mawalada, ninamuapia mwenye kuzaa na aliyezaliwa. Jawabul qasam ni aya ya 4, laqad khalaqna al-insana fi kabadin, kwa hakika mwanadamu tumemuumba kwenye shida. Nadhani kwa leo kutokana na muda aya hizo 4 zinatosha. Tunaanza kutafsiri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. La uqsimu bihadha albaladi, ninauapia mji huu. Hadha qasamun, hiki ni kiapo. Hadha qasamun, hiki ni kiapo. Aqsama subhanahu, ameapa Allah aliyetakasika, bilbaladi lharami Makkata, kuuapia mji mtukufu ambao ni Makka. Allati, mji ambao sharafaha Allahu taala bilbaiti latiq, ule mji Allah ameupa sharaf, ni mtukufu kwa kuwekwa ile nyumba kongwe pale ya kuadhimishwa Allah, kama tulivyosoma katika sura Ali Imrani kwenye darsa yetu ya kule, inna awwala baitin wudia linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin, hakika nyumba ya mwanzo iliyowekwa kwa ajili ya kukusanyika watu kumwadhimisha Mola wao, nyumba ya mwanzo iliyojengwa kwa ajili ya kuabudiwa Allah peke yake ni ile iliyopo kwenye mji wa Maka. Ndio hiyo aliyoiapia Allah subhanahu wa ta'ala. Kauapia mji kwa sababu ya heshima iliyopatikana kwenye mji ule kwa kuwekwa ile nyumba ambayo watu wote duniani wamelazimishwa, wamekalifishwa, watakapopata uwezo ziara ya nyumba ile ni lazima, ni nguzo katika nguzo za Kiislamu, hija. Kwa hiyo umepata heshima ule mji, ni mtukufu mji wa Maka kwa sababu ya kinachofanyika kwenye mji ule, kwenye ile nyumba kongwe kabisa ya mwanzo ya siku nyingi iliyojengwa kwa ajili ya kuadhimishwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qiblatu ahli sharqi wal gharbi, Al-Kaaba ni kibla cha walioko mashariki na magharibi, kusini na kaskazi. Dunia nzima wote wakiswali wanaelekea pale, na wanalazimishwa once in a lifetime, lazima wakatembelee pale penyewe. Wakiswali huku wanaelekea kule, lakini mara moja katika umri wa mtu nasema adundulize, ajitengenezee uwezo kwa makusudi, atie nia aende kule japo mara moja kwenye umri wake. Ni kibla cha Waislamu wote, mashariki na magharibi, kusini na kaskazi. Wajaalaha, na Allah amejalia nyumba ile mahbatu rahmati, mahbatu arrahmati ni mahala pa kushukia, panamiminika rehema za Allah. Man dakhalahu kana amina, mwenye kuingia eneo lile yuko kwenye amani. Walillahi ala nasi hijjul baiti, Allah amewalazimisha watu kuitembelea ile nyumba. Man istataa ilaihi sabila, wale watakaokuwa na uwezo wa kushika njia ya kuwapeleka kule. Waman kafara, na atakayekuwa uwezo anao akakataa kwenda, fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, aelewe hajamdhuru Allah wala hajamfilisi, kajidhuru na kajifilisi mwenyewe. Allah hahitaji chochote kwa watu. Kukwambieni mwende kule sio mnamnufaisha yeye. Wewe ukikataa kataa tu, matokeo na madhara ya kukataa kwako yatarudi kwako mwenyewe, hujamdhuru yeye. Wa ilaiha, na kwenye nyumba ile au mji ule, tajiu thamarati kulli shay'in, yanakuja matunda ya kila kitu. Wajaalaha haraman amina, Allah ameujalia mji ule ni mji mtukufu na ni mji wenye amani. Wajaala hurmataha, amejalia utukufu wa mji ule, khalqu samawati wal ardi, ni kuumbwa kwa mbingu na ardhi. Jaala hurmataha mundhu khalaqa samawati wal arda, amejalia Allah utukufu wa mji ule upo mapema tangu zilipoumbwa mbingu na ardhi. Ule mji ulikuwa ni mtukufu, kwa sababu Allah ameweka hizi centers. Mbinguni kuna Baitul Maamur, mbingu ziko saba. Katika mbingu saba, mbingu iliyopo karibu na ardhi hii ya kwanza tunayoita, Kuna nyumba ya ibada, wanatufu kila siku zaidi ya malaika 70,000, na wao wamefaradhishiwa hija yao huko mbinguni. Usawa ule ule iliyopo Baitul Maamuri, ukishuka kuja ardhini, ndo ilipowekwa hiyo Alkaaba, senta ya viumbe wa ardhini. Wanadamu, majini wamekalifishwa ibada, wana haki ya kwenda kufanya tawafu pale. Malaika wanafanya tawafu mbinguni kwa mtindo ule ule wanaofanya binadamu hapa ardhini. Kwa hiyo tangu aliposeti Allah vitu vyake hivyo mbinguni na ardhini, haya mambo alishayajalia mapema. Kwa hiyo utukufu wa ule mji, utukufu wa eneo lile, tangu Allah alipoumba mbingu na ardhi alishapaweka pale ni mahala patukufu, na kapapangia majukumu na kazi zake. Falamma stujmiat tilka almazaya walfadaila, kwa sababu pamekusanyika vipawa vya aina yake, matukufu ya aina yake kwenye mji ule, aksama Allahu taala biha, ndicho kilichosukuma Allah akapaa pia. Mbinguni kuna Baitul Maamur, wanatufu malaika wote wa mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya saba, na wao wanafanya hasa dhamira mara moja katika umri wao. Kwa hiyo kila siku pale kuna malaika wapya wanatufu. Akishaondoka pale haji tena, wanakuja wengine. Kila siku inafanyika. Ardhini ndo watu wanafanya tawafu pale wakiwa kwenye hija ya faradhi au kwenye umra za kawaida. Kwa hiyo ni eneo muhimu tukufu tangu zilipoumbwa mbingu na ardhi. Qala fi tashili, Shekhe aliandika tafsiri ya Tashili, amesema kwenye tafsiri yake kwenye aya hii, arada bilbaladi, Allah amekusudia kwenye hilo neno baladi, mji, Makka, kakusudia ni Makka, bitifaki, kwa mujibu wa makubaliano ya wanawachuoni wote, wasomi wote, mji ulioapiwa ni Makka. Wa aqsama biha tashrifan laha, Allah ameamua kuuapia mji wa Maka kwa sababu ya sharafu ilionao mji ule, ni mji uliotukuzwa. Kwa hiyo Allah huwapia vitu vyenye umuhimu vitukufu. Wa anta, na wewe Muhammad, kauapia mji ambapo huyu mtume ndo kazaliwa na hapo ndo kapewa utume. Wa anta, na wewe Muhammad, hilum bihadha albalad, ni mwanahalali unayestahiki kutamba katika mji huu. Wa anta ya Muhammadun, na wewe ewe Muhammad, sakinun wa muqimun bimakka, wewe ni mkazi na hapa ndiyo kwenu. Muqim manake ni mtu ambaye hapa ndo maisha yake, sio wakuja halafu wataondoka. Mfahamiana eh? Kwa hiyo wewe hapa ndo unapoishi na ndiyo kwenu, hapa ndo kwenu, maana kindakindaki bimaka, wa mji wa Maka. Baladullahi al-amin, huu ni mji wa Allah wenye amani. Qala al-Baidawi, mwanawachuoni mwingine Baidawi amesema, aqsama bilbaladi alharami, Allah ameuapia mji mtukufu, wa qayyadahu bihululihi alayhi salamu fihi, akaambatisha pamoja na kuuapia mji uhalali wa makazi ya mtume wake kwenye mji huo. Hapo ndo kwao, asili yake ni hapo, sio mtu mgeni wa kuja kwamba wamfukuze wamtoe katika mji, wampeleke wapi na pale ndo kwao. Yani iqamatuhu fihi, kukaa kwake mtume katika mji ule ndiko alikokuwa pia Allah subhanahu wa ta'ala, idhharan limazidi fadlihi, anatudhihirishia Allah ziada ya fadhila yake, mji mtukufu na mtume wa Allah mtukufu. Wa ishaaran bi anna sharafa almakani sharafu ahlihi, kiapo alichokitumia Allah kuuapia mji na mtu anayeishi hapo. Hapa tunapewa sisi somo, Tunatambulishwa kwamba heshima na utukufu wa mji sio ile ardhi na majengo yake. Heshima na utukufu wa mji ni wanaokaa katika mji huo. Allah akiusifu mji huwa ana maana anawasifu wakazi wa mji huo, na akiulani mji maana yake anawalaani wakazi wa mji huo. Mnafahamu eh? Kwa hiyo mji heshima yake ni watu wanaokaa kwenye huo mji na yale wanayoyafanya watu wenye heshima, watu muhimu wanafanya mji wao uwe muhimu vile vile. Kama mji utakuwa wenyewe ni walevi, wazinifu, wasagaji na hivi, utakuwa mji una laana tu mpaka kwenye vinywa vya watu. Ule si mji ule wa kwenda, achana nao. Ule mji balaa, matatizo, kila mtu atamkataza wake. Huo mji si mji, pale mahala sipo, kwa sababu hauna kheri yoyote ila una shari nyingi. Kwa hiyo uzuri wa mji ni uzuri wa watu wanaokaa kwenye mji. Watu ndo wanaufanya mji uwe mzuri na watu ndo wanaufanya mji uwe mbaya. Wa walidin wa ma walada, ninamuapa na mzazi na ninamuapa aliyezaliwa. Mzazi walidin anakuwa ni mzazi wa kiume, baba. Walidatun ndo anakuwa mama, mzazi wa kike. Wa walidin, ninamuapa mzazi, wa mawalada, na descendants yake alichokizaa. Yani maana yake wa uqsimu bi adama wa dhurriyatahu as-salihin, ninamuapa Adam ndo walid, baba, wa mawalada wa dhurriyatahu salihin, na watoto wake walioshika sera yake, watoto wema. Hawaapii waovu Allah anawaapia watoto walioshika mwendo wa baba yao, wakawa wako vizuri, wamekop na malengo walioumbiwa na kuletewa ardhini. Allah huviapia vitu vizuri vizuri, hawaapii hamnazo hamnazo. Wa walidin wa mawalada, yani wa uqsimu bi adama, ninamuapa Adam, wa dhurriyatahu salihin, na ninawaapia watoto wake wema. Qala Mujahidun, mwanachuoni Mujahidi amesema kwenye tafsiri yake kwenye aya hii, alwalidu, huyu mzazi wa kiume Adamu alayhi salam, ni baba yetu Adam alayhi salam, ambaye sote sisi tunatokana na yeye. Wama walada, na alichokizaa, jamiu dhurriyatihi, ni watoto wake wote, yani descendants, kilichozalikana na yeye. Yeye kazaa watoto, watoto wakazaa, akapata wajukuu, wajukuu wakazaa, akapata virembo, virembo vikazaa, akapata vinying'inya, wakashuka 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 wakashuka. Kwa hiyo wote wanatokana na Adam. Mpaka leo tunazaa wote watoto wa Adam. Kullukum min Adam wa Adamu min turabi, nyote nyinyi mnatokana na Adam na Adam kaumbwa kwa udongo. Udongo huu udongo ndo alioumbiwa yeye. Tena nyinyi mnazaliana, lakini mbegu ya uzazi inachukuliwa humo humo kwenye udongo, kwenye unavyokula embe, mapapai, nanasi, shokishoki, dagaa, nyama, nini, vyote vinatokana na udongo. Unakula, panapatikana material, zinatengenezwa mbegu, ikikusanyika ya kiume na ya kike, anazaliwa mtu mpya. Source udongo. Qala Ibn Kathiri, na amesema mwanawachuoni mwingine Ibn Kathiri, wama dhahaba ilayhi Mujahidun wa ashabuhu hasanun qawiyun. Hii njia aliyopita kutafsiri aya hii Mujahid na wale ambao wanafanana naye wako kwenye kambi yake, njia waliopita kutafsiri walidin ni Adam wa mawalada ni kizazi chake, anasema hasanun qawiyun, hii ni njia nzuri na hii ndiyo tafsiri yenye nguvu. Allah amemwapa Adam akaapa na kilichoshuka kutokana na kizazi cha Adam. Liannahu taala, kwa sababu Allah mtukufu, lama aqsama bi ummi alqura, Mwanzo ameuapia mji wa Maka ambao ndo unaitwa Ummul Qura, ndo senta ya dunia, mama wa miji yote duniani. Hata kauli hiyo kwenye Qur'ani imo, Allah anasema wakadhalika auhaina ilaika qur'anan arabia, hivi ndivyo ilivyo Muhammad, nimekushushia Qur'ani kwa lugha yako ya Kiarabu. Litundhira ummal qura, kwa sababu wewe hapa kwenu ni mji wa Waarabu. Huu mji ni mama wa miji mingine, yani senta ya dunia ni hapa, na ndo maana watu wote wanaambiwa waelekee hapa, ndo kibla yao. Ummul Qura, litundhira ummal qura, nimekushushia Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu kwa sababu watu wa huu mama wa mji ni Waarabu, wanaongea Kiarabu. Na Allah kaweka hiyo kanuni kwenye sura ya 14 aya ya 4, anasema wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayina lahum, sijatumapo mtume yoyote katika mitume niliyowatuma duniani, ila kila mtume nikimpa kitabu humpa kwa lugha ya watu wake pale kwa huyo mtume alipozaliwa. Liyubayina lahum, ili kile nilichomfikishia wale watu waliomzunguka pale kwao wamfahamu vizuri, lugha yake ndo lugha yao, kilichokusudiwa watakielewa kwa sababu kimekuja kwa lugha yao. Kwa hiyo na mtume akaambiwa hivyo, wakadhalika auhaina ilaika qur'anan arabia litundhira umma alqura wa man haulaha, nimekushushia Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu kwa sababu wewe ni Mwarabu na watu wako ni Waarabu. Waonye jamaa zako wafahamu nilichokusudia. Halafu kena kama kinapelekwa kwengine wakikiforward, hawa ndo watakuwa wanapeleka kitu kama walivyokifahamu, kama kilivyokusudiwa, kwa sababu lugha ndo yao. Kwa hiyo waman haulaha, na watu wa miji mingine. Ummul Qura ndo hapa center, waman haulaha, na watu wengine walio katika miji tofauti iliyozunguka dunia. Litundhira yaumal jam'i la raiba fihi, ili uwaonye watu kwamba leo wapo duniani wanajisikia wako huru. Waonye kuna siku ya kukutana nao, siku ya mkutano mkuu, yaumul jam'i, yauma yaqumu nasu lirabbil alamin, siku ambayo watu wote watasimamishwa mbele ya Mola wao mlezi wa ulimwengu na walimwengu. Waonye hiyo siku ipo, watumie wakati wao kujiandaa, wajitayarishe. Litundhira ummal qura wa man haulaha watundhira yaumal jam'i la raiba fihi, waonye na siku ya kukutanika mkutaniko mkubwa. Hilo jambo halina shaka, lipo tu, wakiamini lipo, wasipoamini lipo, wakijiandaa lipo, wasipojiandaa shauri lao, lakini hilo jambo lipo. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Baada ya mkusanyiko huo, Allah anaenda kusort out baina ya waja wake. Kuna kundi la watu watakaostahiki kwenda janna na kuna jingine litakalostahiki kwenda kwenye sair, moto. Waonye mapema, isije ikafika hiyo siku akasema nilikuwa sina taarifa, sikuambiwa, hajaniambia mtu, sijafikishiwa. Waambie, na taarifa ndo hizo. Kwa hiyo walidin wama walada, ninamuapa mzazi na ninakiapa alichokizaa. Tumefika hapa kwamba liannahu taala, kwa sababu Allah mtukufu, lamma aksama bi ummil qura, alipouapa mji wa Maka ambao ndo senta ya dunia, wahiya almaskan, wahiya almasakin, kuwa pia mji kaa pia senta, sehemu mji, sehemu ambayo watu wanaishi. Aksama baadahu bisakin, baada ya hapo anamuapia mkazi. Mji ni makazi, wanaishi watu, halafu wanaapiwa wale wakazi wenyewe, makazi na wakazi. Kwa hiyo kaapa kuwapia mji, aksama baadahu bisakin, baada ya hapo Akamuapa yule mkazi wa huo mji, wa huwa Adamu alayhi salam, na mkazi wa mwanzo wa mji ule ni Adamu alayhi salam, ambaye hata na yeye alifanya hija, na hiyo nyumba ilikuwepo tangu wakati wake Adamu alayhi salam. Kwa hiyo kauapa mji na kaita Albaitul Atiq, ni nyumba kongwe ya siku nyingi ya zamani, na utukufu na heshima yake tangu ilipoumbwa mbingu na ardhi. Kauapia ule mji, halafu akamuapa mkaazi wa mji Adamu alayhi salam, Abul Bashari, ambaye ni baba wa wanadamu wote. Wa waladihi, akawapa na watoto wake au kizazi chake Adam, kamuapa baba na alichokizaa. Hayo ni maneno ya Ibnu Kathiri. Waqala al-Khazin, mwana wa chuoni mwingine Khazin amesema alipotafsiri aya hiyo, aqsama Allahu ta'ala bimakkata lisharafiha wa hurmatiha, Allah ameuapia mji wa Maka kwa sababu ya sharafu yake na utukufu wake. Wa bi Adam, halafu akamuapa Adam baba wa wanadamu. Wa bil anbiyai, halafu akawaapa na manabii. Hawa wengine wamesema Adam na kizazi chake, huyu yeye kasema kaapwa Adam na manabii wote, ndo wa mawalada, kwa sababu manabii wote pia wanatokana na Adam. Yeye ndo wa kwanza, ndo baba. Halafu kwa kanuni ile ile kwamba Allah anawaapia waliokuwa wema katika watoto wa Adam, walio wema zaidi ni hawa ambao Allah akawatukuza na akawapa isma, la yaasuna Allah, hawamuasi Allah. Manabii wote wanakuwa ni maasumin, wana isma ya Allah. Kwa hiyo huyu mmoja kapita kwamba walidin ni Adam, wa mawalada ni manabii wote, ambiyai wal mursalin. Kauwapia mji, halafu akawaapa na manabii wote, wasalihina min dhurriyatihi, halafu wanaingia na wale waliokuwa wema katika watoto wa Adam, waliowafuata hao manabii. Waliowakataa manabii hawamo kwenye hicho kiapo. Lianna alkafira, kwa sababu kafiri, wa in kana min dhurriyatihi, japokuwa na kafiri pia ni katika kizazi cha Adam, la hurmata lahu hata yuksama bihi, kafiri hana heshima yoyote ya kuapiwa na Allah. Kwa hiyo wanaoingia kwenye heshima hiyo ni watu waliokuwa wema, manabii na watu waliowafuata hao manabii ndo wanaingia kwenye wema. Hayo maneno ya Khazin yanafanana na hayo ya mwanzo pia, isipokuwa yeye katoa mchanganuo Adam na manabii na waliowafuata manabii watu wema. Allah atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwao. Kwa hiyo kuanzia aya ya kwanza mpaka ya tatu, hivyo ni viapo Allah ameapa. Jawabul qasam ni aya ya 4, laqad khalaqna al-insana fi kabad. Alichokiapia Allah ni kuthibitisha kwamba kwa hakika binadamu tumemuumba kwenye shida. Laqad khalaqna al-insana fi kabadin, kwa hakika tumemuumba binadamu katika tabu. Katika tabu vipi? Kabadun, anasema Sheikh, al-kabadu, neno hili kabad, ashiddatu wal mashaqqa, maana yake ni shida, mashaka, tabu. Ndio hiyo hiyo. Watu wengine huwapa majina haya watoto wao. Utakuta mtu anaitwa Shida, Mashaka, anakuwa Mashaka kweli ukimkuta Mashaka. Nimekutana na mtu mmoja Mashaka, huyo Mashaka kweli. Kwa hiyo alkabad maana yake ashiddatu wal mashaqqa, ni shida, mashaka. Wa asluhu, asili ya hili neno, min kabadi rajuli, kabada rajulu kabdan idha wajaatuhu kabaduhu. Wanasema msemo kwamba mtu kapatwa na kitu kinachoitwa kabad akiumwa na wengu lake, mefahamiana, au ini lake, maumivu yake yanakuwa makubwa Kwa hiyo huyo ndo anayeona maana ya shida na tabu. Thumma stumila, halafu linatumiwa hili neno kabad fi kulli taabin wa mashaqatin, kwenye kila tabu na mashaka na shida linatumiwa ile neno kabad, ikiwa mtu yuko kwenye shida, tabu, mashaka. Wa minhu almukabadatu almuqasatu shadaid, na katika matumizi ya neno hili almukabada, mukabada maana yake ni mtu ambaye yuko katika kitendo almuqasatu shadaid, yeye anapita katika muongo au msingi wa kupambana na shida mbalimbali. Shida ya kwanza, binadamu yoyote akizaliwa huwa anatoka analia, wala hujui kaumia wapi, lakini akija lazima alie, sijui anaona huku ninakokwenda sasa naenda kwenye shida. Unaona, kuanzia siku hiyo basi hataacha kupita katika misukosuko, shida na tabu. Analelewa, watu wanahangaika wampatie chakula, akilia wanajiuliza anaumwa nini, yeye mtoto. Lakini kadiri anavyokuwa na yeye mwenyewe ana experience hizo shida na matatizo, mpaka akifikia umri sasa wa kujitegemea, yani anabadilika tu kidogo ile formation ya yale mashaka. Wewe mwenyewe hapo sasa hivi ukiondoka asubuhi, kabla hujaondoka, sasa unaondokaje? Kwa nini tena mchana? Shauri gani? Mfukoni huna shilingi, subirini nirudi bwana. Sasa si shida tu hizo za dunia. Subirini nirudi, urudi, utarudi na nini? Una uhakika huko unakokwenda? Yaani binadamu kuweko kwako duniani we shida tu, mpaka unatiwa kwenye kaburi. Hata ukiwa na pesa nayo maisha ya kuwa tajiri pia yana shida zake. Allah ndo alivyomuumba binadamu hivi. Kiapo kilichotumika mwanzo mpaka hapa, Allah anathibitisha laqad khalaqna al-insana fi kabadin, kwa hakika mwanadamu tumemuumba kwenye shida. Maisha yake ya hapa duniani kwanza atapita kwenye shida shida kadhaa, ndo sehemu ya mtihani wake. Kaumbwa kwa ajili ya mtihani. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu samian basira. Sasa kwenye ibtilaa huwezi kupata raha moja kwa moja, mtihani una shida zake. Hadha huwa almuqsamu alaihi, aya hii ndiyo jawabu ya viapo vilivyotangulia. Ameapa Allah kuthibitisha hili, yani maana yake laqad khalaqna al-insana fi ta'bin wa mashaqqatin, kwa hakika tumemuumba mwanadamu ndani ya tabu na mashaka. Fa innahu, kwa sababu mwanadamu la yazalu yuqasi anwa shadaid, maisha yake yote tangu anazaliwa mpaka anakufa haachi kupita katika namna mbalimbali za shida. Utacheka baadhi ya saa na utalia baadhi ya saa, utahuzunika baadhi ya saa, utafurahi baadhi ya saa, alimradi maisha ni kizungumkuti tu mpaka unamaliza muda wako. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na unakokwenda sasa kuna mengine ya jinsi ulivyochuma hapa duniani. Umeumbwa kwa shida tu na unapita kwenye vituo vingi na shida shida zako hizo. La yazalu yuqasi anwa shadaid, mwanadamu haachi kupita katika aina mbalimbali za shida. Min wakti nafkhi ruhi, kuanzia wakati anapopuliziwa roho tumboni kwa mama yake, anaanza ku experience shida. Ila hini naz'iha minhu, mpaka unafika wakati wa ile roho iliyovikwa kwenye mwili wake inatolewa siku ya kufa. Kipindi hiki cha baina ya kuzaliwa na kufa ni kama baina ya adhana na ikama kwenye swala yoyote ya faradhi. Maisha yote ya mtu ni kama baina ya adhana na ikama. Maana yake ukizaliwa, sunna ya Uislamu usomewe adhana, ndio eh? Unasomewa adhana, lakini hakuna swala inayosaliwa baada ya adhana ile. Unasikilizishwa adhana, halafu unakuwa hivyo hivyo, wanasema kukua, kupenya penya, unaanza kusoma chekechea, msingi, sekondari, madrasa na vinginevyo. Ukibahatika unapata kazi, unaoa au unaolewa.
Unaingia kwenye vipindi mbalimbali tofauti tofauti, mpaka siku ukifa watu wanaswali ile swala baada ya adhana, haina rukuu wala sujudi. Unaona bwana. Uliadhiniwa siku ulipozaliwa, unaswaliwa siku ukifa, kwamba kumaanisha hichi kipindi chako cha kukaa hapa ni baina ya adhana na ikama, muda mdogo sana wa testi tu, majaribio tu. Barzakhi utakaa muda mrefu zaidi, au kina Adamu wote wako barzakhi mpaka leo, na hatujui baada ya sisi kuondoka Allah ataibakisha hii dunia kwa muda gani huko mbele. Sasa muda wote sisi tutakuwa tuko barzakhi hapo, pana mambo yake napo. Shida itakuwa shida kweli hapo, na kama ni raha au wepesi utapata wepesi hapo. Aya zinasomesha kwamba binadamu kaumbwa kwa kipindi hichi cha majaribio, atapita katika masumbufu masumbufu mawili matatu, kuanzia alipotiwa roho yake tumboni kwa mama yake akawa ni kiumbe hai, mpaka siku roho yake itakapotolewa mwilini mwake akarudi kwenye ufu. Kipindi hichi ni kipindi cha mtihani. Qala Ibn Abbas, mwana wa chuoni mwingine Ibn Abbas amesema fi kabadin, laqad khalaqna al-insana fi kabadin. Amesema hili neno fi kabadin, yani maana yake fi mashaqqatin wa shiddatin. Khalaqnahu, tumemuumba mwanadamu, fi mashaqqatin wa shiddatin, tumemuumba ndani ya mashaka na shida. Kaumbwa, analetwa kwenye uso wa ardhi huu, lakini maisha yake yote ni mashaka, shida. Anatakiwa awe mwerevu. You have to be keen enough kuendana na mazingira ya hapa mpaka unaondoka. Na halafu unaambiwa ukiondoka, ulichokifanya hapa kinaenda kukaguliwa. Unatakiwa umakini vile vile, ufanye kitu ambacho kitakuvusha uko mbele salama. Lakini wewe umeumbwa hapa ni mahala pa shida. Kwa hiyo Ibn Abbas anasema maana ya fi kabadin, ai maana yake fi mashaqqatin wa shiddatin, tumemuumba mwanadamu kwenye mashaka na shida. Min hamlihi, kuanzia kuchukuliwa kwake mimba, shida. Wa wiladatihi, kuzaliwa kwake, shida. Wa radhaihi, na kunyonyeshwa kwake, shida. Wa fitamihi, hata kuachishwa kwake, shida. Wengine mpaka mama ziwa alitie shubiri, alitie pilipili, atie mtoto sugu, anataka anyonye tu. Sasa kile kitendo cha kukatishwa kunyonya, shida pia anapita humo. Wa maashi, hata maisha yake kuanzia atakapokuwa hanyonyi akakuwa mpaka akafikia kujitegemea, shida tu, hamna raha hapa duniani. Umekadiriwa we shida, ndio sehemu ya mtihani wako mfupi. Wa hayatihi, na maisha yake, uhai wake kwa ujumla. Wa mautihi, hata mauti yenyewe, kule kufa, kitendo cha kufa shida, mauti yanauma. Wa aslul kabadi, na asili ya neno kabadi, ashiddatu, ni shida, shida. Wakila, na panasemwa vile vile, lam yakhluqillahu khalqan yukabidu ma yukabiduhu ibnu adama, Allah hajaumba kiumbe yoyote katika viumbe walioumbwa anayepita katika misukosuko na shida kama anayopitia mwanadamu. Malaika wao hawana taklifu kama sisi, lakini sisi tuna taklifu. Unafanya ukapatia, unafanya ukakosea, jengine umepatia ukafanya chini ya kiwango. Yani wewe ni uko kwenye mambo ukaguzi, na malaika hawana hiyo wao. Hajaumba Allah kiumbe anayekabiliana na shida kama anazokabiliana nazo mwanadamu, ndo mtahiniwa. Wa huwa maa dhalika, lakini huyu binadamu pamoja na kwamba akakabidhiwa shida nyingi, adhaful khalqi, yeye ndo kiumbe dhaifu kuliko viumbe wote. Hata mbuzi ana nguvu kuliko binadamu. Yaani mbuzi akizaliwa hapa sasa hivi magharibi haifiki, anadunda mwenyewe ta ta ta, atembea. Lakini wewe watu wabebe, wahangaike, wakose nini, miaka miwili ndo unaanza kutafuta mwendo alafu jeuri yako haina mfano.
Mbuzi akizaliwa leo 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 anatembea, au si kweli? Anatembea leo leo. Lakini binadamu bwana dhaifu kupita maelezo, lakini ndo jeuri wao, hachukuliki jeuri yake. Qala Abu Suudi, mwanachuoni mwingine Abu Suudi amesema, wal ayatu, aya hii ambayo ndo jawabu alqasam, tasliyatu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni kama maneno ya kumliwaza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Inauma, yani mimi nimetumwa na mjumbe huwa hana makosa, halafu nilichotumwa ni kwa maslahi yao wenyewe watu, wale watu ambao ninawapa kitu chenye maslahi yao wenyewe wanasumbua namna hii, nakosea wapi? Na hawa viumbe wa Allah nawatakia kheri, wafanye vyema wasifanye vibaya, waende peponi wasiende motoni. Lakini lugha hii anaambiwa wewe, pamoja na utukufu uliopewa kwa kazi hii uliokabidhiwa, lazima shida upambane nazo, ndo maumbile ya binadamu. Na ndo maana akasomewa visa vya wenzake waliotangulia. Nimemtuma Nuhu kwa watu wake, kajibiwa hivi, kafanyiwa hivi, kafanyiwa hivi, mpaka kaniomba msaada, rabbi inni maghlubun fantasir. Miaka 950 analingania, hakufanikiwa mpaka akaomba msaada kwamba peshapangwa njama auawe sasa. Sasa Mola wangu nishashindwa, naomba nusura yako. Akapata nusura ya Allah kwa kuomba. Sasa akasomewa hivyo visa kwamba pamoja na kwamba wewe umepewa kazi tukufu, binadamu hakuna anayekuja na raha hapa duniani. Hii kazi ina magumu yake, ndo hayo, unatakiwa uwe na subira. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo ni kama kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kweli kazi umetumwa yenye maslahi kwa watu, hawakusikilizi, lakini shida unazopata wewe ndiyo sunna ya maumbile ya kibinadamu. Binadamu kaumbiwa hayo, hii ndo sehemu yako ya mtihani. Komaa mwanangu, vumilia. Ndo hivyo, ndo lugha za mjini, wenyewe ndo wanafahamu ukiwaambia hivyo. Komaa mwanangu. Kwa hiyo analiwazwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimma kana yukabiduhu min kufari Makka, kaliwazwa kutokana na mashaka aliyokuwa anapambana nayo kutokana na makafiri wa Maka, wapinzani wake, ya ndugu zake, jamaa zake, wadamu wengine. Ukisikia Abu Jahali ni ami yake, Abu Jahali na baba yake Mtume baba mmoja. Ukisikia Abu Lahabi ni ami yake, baba mmoja na baba yake, lakini ndo maadui zake wakubwa. Ugomvi, shari imeanza nyumbani. Yote ya nini? Anaambiwa ndo sunna, ndo kawaida, subiri. Hakuna anayekuja duniani akakaa na raha hapa. Hasa kama Mtume hakupata raha, tena wewe unataka ukae na raha, raha gani? Wewe umeumbwa kwa shida. Kwa hiyo wewe uwe mwerevu wa kukabiliana na shida zako, angalau uzipunguze makali, zije kwa wepesi kidogo, na huku ufanye mambo yako mengine, na uchunge unayoyafanya yawe na kiwango. Unafanya leo, kesho yaje yakuvue huko unakokwenda, yawe yana thamani kidogo. Ndio lengo uloletewa hapa. Kwa hiyo kwa leo inshallah tufikie hapo, aya nne hizo zitoshe, na zirudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. La uqsimu bihadha albaladi, ninauapia mji huu. Wa anta hillum bihadha albaladi, na wewe Mtume ni mwana halali unayestahiki kuimarisha mji huu, kuishi katika mji huu, japokuwa wanakutoa watu wako. Wa walidin wa mawalada, ninamuwapa mzazi na ninakiapa alichokizaa. Tumeambiwa ni Adam na kizazi chake katika manabii na watu wema. Laqad khalaqna al-insana fi kabadi, viapo vyote Allah anathibitisha mwanadamu kamuumba kiumbe ambaye ataishi kwa kupita katika shida mbalimbali. Ingia kwenye biashara, mtaji wako mzuri, lakini biashara inaingia mkosi, umeibiwa, umefilisiwa, umekula hasara, misukosuko ya maisha yanatokea. Umefahamiana? Unapenda uishi vizuri kwa afya, lakini mara umeumwa wiki moja uko kitandani, umelazwa hospitali, unatembea mara umepata accident, umepata hivi. Yani dunia kama wanavyosema ndugu zetu wa Pemba, ulimwengu hauraha. Ulimwengu hauraha. Kwa hiyo hapa duniani ni mahala ambapo lazima utapita kwenye shida tofauti tofauti. Unatakiwa ujipange, ikitokezea hii unaenda nayo vipi, ikitokezea hii unaenda nayo vipi. Mradi yote ni mitihani yako, na mna maksi humo unatakiwa ufaulu. Imefahamika somo eh? Inshallah. Kwa hiyo kwa leo tunaweka hapo. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nguzo tano za Kiislamu mojawapo ni kuhiji kwa wenye kuweza.
Naam. Naam.
Sasa hivi taasisi huwa zinatushajiisha kwamba kudunduliza kwa ajili ya kwenda kuhiji. Hii ikoje? Hii ikoje?
Ni sahihi kwa sababu hija ni wajibu na mapato yetu ya sasa hayalingani na matumizi. Kusema uzipate kwa kitita siku moja ni ndoto. Kwa hiyo mwenye azma ya kufanya jambo hujipanga. Hata kama umeoa, suna kumfanyia mtoto hakika, lakini wewe maisha yako ya kijungujiko, ukisema mimi wanangu nataka niwafanyie hakika, si unadunduliza pesa ya kununulia mbuzi? Kwa hiyo tangu mimba imeanza, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, pamoja na kwamba unaweka za nguo nguo za watoto, beseni la kuogea, sijui taula na nini, unaweza ukajiwekea na pesa mwenye hizi, nataka nimfanyie mwanangu hakika. Kwa hiyo na hili la hija nalo unadunduliza. Ukiweza mwenyewe usiwape hao watu wa, zidundulize nyumbani. Zikifikia kiwango unasema huwezi, basi wao ndo wanakutunzia. Fulani kaweka, zishafikia kiasi fulani. Fikia wakati wa kiwango, sio tatizo. Hujaambiwa lazima uwape wao wakuwekee, lakini kwa mwenye kukusudia kufanya hili jambo aliweke katika ratiba. Kuna jambo linaniwajibikia, kwa hiyo najiandaa nalo. Watu wameenda kwa pesa za vitumbua tu, za vitumbua kadunduliza mpaka zimefikia, kaenda hija. Wengine zamani walikuwa wanashona kofia za mkono, lakini siku hizi ndo kila siku zikienda matumizi yanapanda. Zamani mtu shilingi 20,000 anaenda hija, 20,000 hii 20,000, lakini kwa wakati huo pesa nyingi sana. Siku hiyo shilingi 100 unakula chakula cha siku tatu nyumbani. Ukinunua mchele wa shilingi 100, yani unaweza kufika siku tatu mpaka wiki. Zamani huko, zamani kulikuwa kuna dagaa linaitwa la pauro, hata mimi nishatumwa kwetu. Yani kipimio chake ili pauro la kupondea zege napiga pwa pesa 4 yani senti 10. Unaona bwana? Lakini sasa hivi wewe utalipata hiyo pesa yenyewe, hata haitajwi sasa hivi, haipo. Na ukimhadithia mtu hizo pesa watu walitumia hawezi kufahamu, maana sasa hivi watoto wanachezea mamilioni. Na Vespa hiyo milioni 5, hiyo milioni 5. Mimi Vespa ya kwanza nilinunua 24,000 auto sale pale. 24,000 Vespa nzima, si yao shilingi 5,000. Wewe unaona uchepe. Hapa hapa Unguja hizo zimetumika. Shilingi 70 unanunua baskeli rali. Ina taa, kibao cha nyuma, toolbox nyuma kule, zana zile za kufungulia, pampo imekaa pale mbele, rali, ruji, hamba. Wazee wanafahamu wao walokuwa wamekula chumvi kidogo. Pesa inashuka thamani siku hizi. Kwa hiyo ndio naambia milioni 20 nauli ya Maka. Zamani watu walikuwa wanadunduliza kiasi hicho 20,000, lakini nayo ilikuwa kwa mbinde kupata. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na maswala yangu mawili. Moja kuhusu huu mwezi tuliokuwa nao Rajab, maana na watu wakwambia katika kumi la kwanza au kumi kama tatu hivi hairuhusiwi kufunga zote, yaani mwezi mzima kwa unafunga. Sasa pate thibitisho hapa vipi, kama unajiweza hali yako ya afya, je, ruhusa kufunga mwezi mzima? La kwanza hilo. La pili, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa babu yake ama ami yake mmojawapo alifariki. Sasa nasemekana kwamba mzungu kwa Bwana Mtume na kwa ni haramu kwa moto kuunguza. Sasa alimshikashika, alimkamata kamata, lakini sehemu ya nyayo alisahaushwa na Allah asimguse. Vipi hadithi hii iko sawa? Sawa katika ami au babu?
Hiyo hadithi mimi sijaikuta, sina ilmu nayo. Kiwango changu na mie kile kile mwalimu wenu, lakini kidogo. Isipokuwa watu wanasema in the land of blinds one eyed man is their king. Hiyo hadithi sijui. Hili la kufanya amali njema katika miezi mitukufu, imehimizwa sana kufanya amali njema, sio kufunga tu peke yake. Na hata kama ni kufunga, unaamua kufunga, kuna maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hakutaka watu wafunge tu mfululizo kila siku, kwa sababu uwezo wanao, inadhoofisha afya ya mwili, mwili unao na haki yake. Kwa hiyo funga kadiri itakavyomkinika, si lazima mwezi wote. Usiku simama sana, usome sura ndefu ndefu kadiri unavyoweza, ikiwezekana masaa 2, saa 1.5, masaa 3 mpaka masaa 4 unaweza ukatenga, kama ilivyokuja katika aya thuluthi yake au nusu yake, au zidisha kidogo au punguza kidogo. Amali za kheri nyingi, jitume sana kufanya kazi, alafu kwenye pato lako toa kidogo sadaka. Sadaka unaitoa katika mwezi mtukufu, yani ina thawabu mara nyingi kuliko sadaka ile ile uliyoitoa katika miezi mingine isiyokuwa mitukufu. Kinachohimizwa kama ilivyo kwenye aya, fala tadhlimu fihinna anfusakum, jitahidini kwenye hii miezi mitukufu musizidhulumu nafsi zenu. Kudhulumu nafsi yake mtu ni kufanya makosa. Kosa unalolifanya kwenye mwezi huu, yani dhambi yake inakuwa mara nyingi kuliko kosa lile lile ulipolifanya kwenye miezi mingine. Kwa hiyo kudhulumu nafsi yako aidha ni kuzembea kwenye ibada, ukaacha swala ya faradhi, huiswali katika wakati wake, yani ile dhambi yake kudharau tu inakuwa kubwa. Kwa hiyo jitume kufanya angalau hizi faradhi zako kwa wakati, uwe na good performance kwenye kutekeleza yale ambayo ni ya wajibu, yale yaliyo katika ratiba zako, fanya yale yale, lakini afanye vizuri. Hujaambiwa tena wewe ujinyime usingizi usiku kucha, ukeshe, ujinyime kula, wewe ufunge mwezi mzima. Mwezi mzima ni Ramadhani tu, umefahamiana? Lakini upata siku 2 3 au 10 ufunge, na mambo mengine ufanye. Imehimizwa tufanye kheri kwa wingi na tuache kudhulumu nafsi zetu kwenye miezi hii mitukufu. Kwa ufupi ni hivyo. Ukitaka tena ushahidi na hoja, jitumeni kusoma hivi vitabu vidogo vidogo tu vya fiki, na siku hizi watu wamejitahidi kuvitafsiri kwa Kiswahili.
Juzu ya 30 hii.
Leo tunasoma sura nambari 90. Tenga wakati na tenga na pesa vile vile, ununue vitabu hivi, vitabu vidogo vidogo, pengine shilingi 3,000 unakuta 4,000, unanunua mwenyewe unajisomea, unapata maarifa. Shika hiyo kwamba imehimizwa ndani ya miezi mitukufu tuzidishe sana kufanya mambo ya kheri na tuyafanye vizuri yawe ya kiwango, na tujitahidi tusidhulumu nafsi zetu kufanya makosa. Kwa hiyo makosa yanayoepukika tujitahidi kujibehave, tusifanye makosa ndani ya miezi hii. Wallahu aalam. Naam.
Mimi bado na swala moja nataka niulize.
Ilikuwa off mic, lakini naona bora kizungumzo wenzangu wajue, pengine wote nao wakaulizwa mbele wakaenda kujibu na wakujibu. Tuseme kuhusu haya mambo ya ndoa, kwa umeoa mke umemwacha mara ya kwanza talaka, ukarejea, ukamwacha mara ya pili ukarejea, sio kwa talaka mbili. Sasa jambo yangu iko hapa, hii talaka ya tatu unaomwacha hii, vipi huyu inaenda?
Inayo eda.
Kujua hapo,
Inayo eda.
kujua hapo.
Kwenye eda kuna mambo mengi yanatizamwa. Hajachukua mimba huyu kwenye mume aliyetoka, na hilo nalo neno, asije akachukua mzigo huku akaenda akampa mtu mwingine, na madam kaachwa huku, ari yake atataka aolewe haraka haraka. Kama kishanasa huku alikotoka, anamuunganishia jamaa mwingine, ambia mwanao huyu ni kosa. Kwa hiyo eda ipo. Haya.
Na kidogo mimi nilifahamu swala lile sherehe ya kwamba kudunduliza kwa ajili ya kufanya ziara Baitul Atiq.
Naam.
Nifahamu ile kama mimi nikidunduliza kuna mambo ya kijamii hapa yataathirika sana, kwa kuwa mimi nadunduliza wangu niende kuzuru kule. Sasa hapa kutakuwa kuna wajibu mimi wa kukosa kudunduliza au
La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Aya zote kwenye Qur'ani zimekuja liman istataa ilaihi sabila, kwa yule mwenye uwezo wa kwenda. Hujaambiwa uhini huku ili utengeneze huku, lakini kama katika mishemishe zako una nafasi kidogo ya kutengeneza mapembe nyumbani, mboga ya mriba, alafu ukasevu 5,000 ukaiweka, hujaathiri vingine vya lazima. Fanya hivyo, jitume katika kutafuta, panga matumizi. Ndio maana bajeti, si mnafundishwa bajeti ya mapato na matumizi? Mambo ya kawaida ya lazima usije ukayapoteza, usifanye khiana. Halafu chengine, weka hakiba. Kama uwezekano wa cha kuweka hakiba haupo, usiweke. Allah anajua, halazimishwi mtu jambo ambalo hana uwezo nalo. Kama utafika kufa hujamiliki uwezo wa kwenda, huna dhima mbele ya Allah. Dhima iko kwa ambaye uwezo alikuwa nao akastarehe tu na pesa yake mwenyewe, akutekeleza lile la wajibu. Na wako hao wana mapesa mengi, lakini kwenye viwanja unawakuta vya starehe kila siku. Ukimtajia shauri la huko, anaambia pesa zangu sio safi za kuendea Maka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Naam.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Katika shughuli za mwezi huu tulionao miezi katibu wa Muhammad sallallahu kuna maneno au tunayaona katika vitabu wanazungumza lolote tutakayofanya au amali yote tutakayofanya iliyokuwa haina utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuisha. Na mimi nilikuwa nataka nijue huu mwezi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahusisha kuufunga hususan kabisa ukitoka zile siku zake za kila mwezi siku tatu, alikuwa na kufunga kwa special, nafunga mwezi huu kwa siku hizi kama vipi?
Kuna hadithi amesimulia Mama Aisha radhiallahu anha, yeye ndo mke wa Mtume. Watu walikuwa wanakuja nyumbani kwa Mtume kuulizia yale mambo ya ndani ya siri ya Mtume katika masala ya maisha, ibada, akiwa nyumbani. Kwa hiyo akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapatapo kufunga mwezi kamili katika maisha yake yote zaidi ya Ramadhani, lakini pia hajapatapo kufunga siku nyingi zaidi za mwezi kuliko ndani ya mwezi wa Shaabani, hata sio Rajab. Shaabani ndo alikuwa anafunga sana, lakini haukamilishi wote.
Sasa kwamba hakuna definition kwamba alikuwa anafunga siku ngapi, ndio maana nikajibu tu shortly and clearly, tunatakiwa tukithirishe kheri sana, sio kufunga tu eti mambo ya kheri mbona yako mengi. Na hizo kheri tukifanya hatutakiwi tujikalifishe mpaka tupate udhaifu. Tufanye kadiri ya haja, kiasi inavyowezekanwa. Kuna sahaba mmoja kama sikosei, alikuwa ni Abdullah ibn Amr ibn al-As. Alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia, Rasulullah, mimi nina uwezo wa kufunga maisha yangu yote, naomba uniruhusu. Mtume akamkatalia, akamwambia hapana, usifanye hivyo. Yaani maisha yangu yote nitakayoishi mimi nitafunga, kwa sababu sina funga mchana tu, usiku nakula. Akang'ang'ania akasema mimi ninayo nguvu ya kufanya hivyo. Akaambia hapana, funga siku tatu tu kila mwezi, usiokuwa Ramadhani. Mwenyewe weka ratiba siku tatu tu kila mwezi ufunge. Akasema nina uwezo zaidi ya hapo. Naona Mtume akamuongezea kidogo kidogo mpaka akasema, Mtume, mimi naweza kufunga yani dahri yote siku zote. Akaambia hapana, kama hapana budi unataka ufunge, basi funga funga ya Daudi. Funga ya Daudi umri wake wote nusu alifunga na nusu alikula, kwa sababu anafunga siku moja, siku moja anakula mchana, anafunga siku moja, siku moja anakula mchana, ukitoa zile za wajibu, hizi za sunna. Mwenyewe kaondoka hapo, lakini hamu yake alikuwa afunge maisha yake yote. Na Mtume akampa sababu, akamwambia anachelea kwamba umri wako utakuwa mrefu, jambo hili ulokuja kuchukua kwangu idhini kwako wewe itakuwa ni wajibu. Allah akikupa umri mrefu, uzeeni litakushinda, utakuwa una haki ya kulitekeleza kama ulivyochukua ahadi kwangu. Na kweli yule bwana aliishi umri mrefu mpaka kazeeka, akawa hawezi kustahamili njaa. Mwenyewe akawa anasema laiti ningesikiliza ile ruhusa ya Mtume. Kwa hiyo ule jadhba ya imani ikipanda, usijitume ukasema nitafanya hivi nitafanya hivi. Inna khairal a'mali adwamuha wa in qalla, Mtume amesema amali bora ambazo mtu zitamvua ni zile ambazo anaweza kuziratibu akadumu nazo, hata kama zitakuwa chache. Panga vitu kidogo, lakini ukifanya ufanye katika efficiency ya hali ya juu. Nasema mimi katika usiku wangu nataka nisimame saa moja tu nifanye ibada zangu za usiku. Saa moja hiyo hakikisha ushapumzika vya kutosha, umeamka ukaoga, uko mtanashati, akili iko timamu, unaswali swala zako vizuri kwa khushui, present minded. Hiyo swala itakuwa bora kuliko alokaa masaa matano hana mazingatio, hana concentration. Umefahamiana? Kidogo kilichokuwa cha kiwango ni bora kuliko kingi ambacho cha ovyo. Sasa msing'ang'anie kumfunga mwezi mzima. Wewe chagua tu siku zako. Hata ukisema nitafunga hizi hizi Jumatatu na Alhamisi na zile siku za kati ya mwezi, mwezi 13, 14, 15 zinatosha. Ukijisikia unaongeza, unaongeza kidogo tu mwenyewe. Lakini usijipe taklifu ya kwamba ufanye mambo mengi, wakati ukiyafanya ufanisi unakuwa mdogo, kazi yako inakuwa mbovu. Fanya ndogo iwe ya kiwango, itakutoa. Kwa hiyo mwili wako unataka wakati wa kupumzika, unatakiwa wakati uwe na lishe ule, sio kusema nitafunga tu muda mrefu halafu ukajidhoofisha. Nimefahamika? Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir.
Waghfir allahumma lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.